Tunazidi kusonga mbele katika sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Usiku wa Fungate Ulivyonitoa Machozi. Simulizi hii chap kwa haraka unaweza kuipata WhatsApp kupitia 0713 88 23 52. Katika sehemu ya 9 tulipoishia ni pale ambapo tumeona Judy akimwambia mume wake ukweli kuwa ametoka kulala na kaka yake. Je, ni nini kiliendelea? Tafadhali songa nayo. Nimelala na kaka yako, nilimwambia. Samu alitetemeka kwa hasira, alinishika mkono na kunivutia pembeni. Pa! Kibao kikali kilitua shavuni mwangu jamani. Pa! Kingine kilitua. Mke wa Gabi kuona hivyo aliwahi haraka kumshika mkono Sam. Niache, niache, niache mfundishe adabu malaya mkubwa huyo, aliongea Sam. Alinivamia na kunipiga kipigo kitakatifu jamani, lakini mke wa Gabi alimzuia. Alimshika kwa nguvu na kunitaka nitoke. Sikimbii, nikimbie niende wapi? Siendi kokote kule, ulitaka mwenyewe, nilimwambia. Samu alikuwa akitetemeka kwa hasira jamani. Alimsukuma mke wa Gabi, lakini mke wa Gabi wala alisimama kwa imara sana mwanadada yule jamani. Alimshika kwa nguvu na kunitaka niondoke, lakini Samu alipiga kelele na kutetemeka kwa hasira jamani. Aliapa kuniua akitoka pale. Nakuua, nakuua wewe. Shem, niachie, niachie nimpige huyu malaya. Akilini nilishindwa kuelewa kabisa kabisa jamani. Ananichukia mimi kusafishwa wakati yeye mwenyewe kasafishwa tayari. Kelele zile zilipelekea hadi ndugu wengine kuja eneo lile. Baba mdogo, Gabi na wakwe zangu wengine walikuja eneo lile. Kuna nini hapa? Aliuliza baba mdogo. Huyu malaya uhusiano wangu na yeye basi umeisha. Simtaki tena. Malaya mwenyewe, nilimjibu. Alimsukuma mke wa Gabi na kunirukia. Alinipiga kichwa jamani. Kama mzigo nilianguka chini mie. Alinirukia tena. Alinyoosha mkono wake juu ili kunipiga usoni. Mama yangu. Lakini kwa bahati nzuri mkono wake ulidakwa na Gabi. Hapo sasa. We, mwanamke apigwi. Samu aliniachia. Alisimama na kumvamia kaka yake sasa. Alimvamia na kumwangusha chini. Akiwa chini pale alimrushia ngumi mfululizo. Gabi alizidaka na nyingine alizikwepa maskini ya Mungu. Mama, mama, mama. Nyinyi mna nini lakini? Aliuliza baba mdogo. Alimshikilia Samu na kumtenganisha na Gabi. Baba mdogo alimshikilia Samu na Gabi alishikiliwa na mkewe. Wakiwa wameshikiliwa, mama mkwe alimsogelea Samu na kuanza kumpiga kibao. Alienda kwa Gabi pia na kumpiga kibao. Hapo sasa, ndugu tumbo moja mnapigania nini? Eh? Aliwauliza. Kaka ame maskini ya Mungu jamani, Samu alishindwa kuongea kabisa. Kigugumizi kilimtawala na kushindwa kuongea kata kata, yani kata kata. Naombeni jamani, ili swala tusiliongelee hapa. Naomba tukaliongelee nyumbani wakati Samu hasira zake zimepungua, aliongea mke wa Gabi. Ya, ni kweli kabisa, aliongea baba mdogo. Alimtoa Gabi pale ndani. Mama mkwe naye aliondoka na Samu. Waliniacha mimi pale nikiwa na mke wa Gabi. Umeharibu jamani, umeharibu kila kitu, aliniambia. Kivipi sasa? Kuna lipi la kuficha sasa pale? Kama mila yao inasema nilale na Gabi, kosa langu ni nini? Baba mdogo aliniambia hivyo na mimi nitekeleza. Na tena wewe ndio ulioniandaa kwa ajili ya kwenda kulala na mumeo. Sasa kosa langu hapo liko wapi? Au nilimdanganya? Mke wa Gabi alikaa kimya tu. Nilimshika bega na kumtaka ongea ukweli wote. Nilimtaka niambie kama niliodanganya au la. Niambie kama ulishirikiana na mumeo kunilaghai au la. Naomba niambie, tena niambie sasa hivi. Nilimng'ang'aniza niambie ukweli jamani. Sina cha kukuambia Judy. Umelivuruga mwenyewe. Mimi tena nimeivuruga mwenyewe kivipi? Mbona sikuelewi? Mke wa Gabi wala hakusumbuka kunijibu hata kidogo. Aliondoka na kuniacha peke yangu pale. Niliona maluelue tu pale. Nilishindwa kuelewa kinachoendelea jamani. Majira ya saa 1 jioni wote tulikusanyika nyumbani kwa wakwe zangu. Tuko hapa kwa ajili ya swala moja kubwa. Mke wa Gabi kafanya kosa kubwa sana, kosa kubwa mno. Katembea na shemeji yake na kuleta nuksi katika ukoo wetu, aliongea mama mkwe. Maneno yake yalinichoma sana moyoni. Nilishindwa kuvumilia jamani. Lakini mliniambia wenyewe. Hakuna aliyekuambia ulale na Gabi. Hayupo. Katika ukoo huu hakuna mtu mjinga mpumbavu kama hivyo kumwambia nakwambia ulale na shemeji yako. Hakuna. Hayupo. Aliongea baba mdogo jamani. Nilikuwa mpole kama peritoni vile.
Niliachama mdomo wangu kwa mshangao jamani. Nilimwangalia baba mdogo nisiamini kama ni yeye anazungumza yale. Kwa baba mdogo unanikana? Nilimuuliza. Una maana gani kusema na kukana? Namaanisha hivyo hivyo unavyoelewa wewe. Mtu aliniambia nilale na Gabi ni wewe. Nashangaa sasa hivi unavyonikana. Na sio wewe tu. Hata mke wa Gabi naye alihusika. Yeye ndio aliyeniandaa kwenda kulala na mume wake. Koma, unikome malaya mkubwa wewe. Nani kakuandaa? Nikome tena usinzoe kabisa. Siku ile tu nilitaka nikupige kwa sababu ya kummendea mume wangu. Alafu leo nikakuandaa kwa ajili ya kulala na mume wangu. Naanzaje? Naanzaje kwa mfano? Unajua huyu binti ana matatizo ese. Yaani tangu mwanzo mimi niliwaambia hapaswi kuwa mke wa Sam. Amekuwa ni mtu wa kusingizia singizia tu watu mambo yasiyokuwepo. Mara kwanza kabisa alisema mimi nimempiga kibao mumewe. Leo nakuja kusema kwamba nilimwambia kalale na Gabi. Yaani anakuwa ni mwongo mwongo tu. Nilikuwa mpole jamani. Ujanja wote niliweka mfukoni. Niliwatazama bila kujua niseme nini jamani. Nilikaa kimya mie. Ni kama nilimwagia maji. Kila nilipodadavua sikupata majibu yoyote yale. Kwa hiyo tunaitatuaje hii kesi? Baba mkwe naye alizungumza. Utaratibu ni ule ule. Kwa kuwa Gabi amelala na mke wa mdogo wake, basi mdogo wake naye inabidi alale na mke wa kaka yake. Aliongea baba mdogo. Pamoja na kuwa na uchungu mzito moyoni mwangu, lakini kauli ile ya baba mdogo na kumtaka Samu alale na mke wa Gabi ilinifurahisha sana. Ilinifurahisha kinoma yani. Nilijikuta nikicheka bila kuelewa lolote lile. Unacheka nini? Aliuliza Sam. Niliendelea kucheka bila kuongea. Kipi kinakuchekesha? Aliuliza mama mkwe. Mambo yenu tu yanafurahisha sana. Eti Samu alale na mke wa Gabi eti kuondoa uhasama. Mnataka alale naye mara ngapi? Niliwauliza. Unasemaje wewe? Aliuliza Gabi. Unamaanisha nini? Mama mkwe naye aliuliza. Mnajifanya mjui au? Niliwauliza swali. Nilisimama na kuelekea mlangoni. Nilitaka kuondoka eneo lile kwa sababu sikuona la maana la kunifanya nibaki pale. Kwa sababu ndoa yangu pia ilishafika mwisho. Basi tu niliamua kuondoka. Usiondoke kwanza Judy. Hebu niambie unamaanisha nini kusema hivi? Gabi aliniuliza. Namaanisha Sam mnataka alale mara ngapi na mkeo? Kama swala la kutembea naye ameshatembea sana na mkeo. Kabla hata hujalala na mimi, yeye alikuwa tayari ashalala na mkeo. Tena inaonekana sio mara moja. Sura ya Gabi ilibadilika kwa hasira. Aligeuka na kumfuata mkewe. Alimshika na kumshushia kipigo jamani. Alianza kumshushia kipigo kitakatifu pale. Lakini kwa bahati nzuri waliwahi kumdaka. Walimtenganisha kwa nguvu na mkewe. Nisamee mume wangu. Nisamee. Mkewe alimwomba msamaha jamani. Gabi aliachana na mkewe, alimfuata Sam, lakini kabla hajamfikia alimshika na kumtuliza chini kwa nguvu jamani. Hebu nyewe sikilizeni. Hakuna haja ya kugombana hapa. Wote mmefanya dhambi. Gabi umetembea na mke wa mdogo wako na Sam umetembea na mke wa kaka yako. Ngoma draw. BKC imeisha hapa. Aliongea baba mdogo. Sikutaka kuendelea kusikiliza mazungumzo yao. Nilifungua tu mlango na kutoka nje. Ni familia ajabu sana. Yaani tangu nizaliwe sijawahi kusikia wala kuwaza haya mambo. Taratibu nilitembea kuondoka pale nyumbani. Nilitoa simu yangu mfukoni na kuita teksi. Nilimpigia yule dereva aliyonichukua siku ile na kunipa pole kuhusiana na kuolewa na ile familia. Hakuchukua muda mwingi wala nini. Alifika, nilipanda na kuondoka zetu. Unaonekana unajua mambo mengi kuhusiana na hii familia. Naomba basi uniambie kwa ufupi. Nilimwambia yule dereva niambie, lakini wala hakujibu chochote. Alikaa kimya tu. Kaka, mbona uko kimya jamani? Naomba unisaidie mwenzio. Siku ile ulionekana kujua mambo fulani kuhusiana na hii familia. Niambie basi mwenzio, nateseka. Lakini wala hakujibu lolote lile. Aliendelea kukaa kimya, kufunga bakuli lake tu. Da. Lakini unachonifanyia sio vizuri kaka yangu. Mwenzio nimekumbwa na mabalaa makubwa. Kama ningepata mwanya au uelewa mdogo tu wala nisingeingia katika huu mkenge. Naona sasa nimeingia kichwa kichwa na sasa ndoa imevunjika. Alishtuka yule kaka. Alisimamisha gari haraka na kunigeukia. Unasemaje? Ndoa yako na Samu imevunjika? Aliniuliza kwa hamaki kubwa mno. Ndiyo, hakuna ndoa tena kati yangu mimi na yeye. Mtume alishika kichwa jamani. Naona na hapo ndipo unakuja ule mziki wa niendelee ama nisiendelee. Niendelee ama nisiendelee. Basi na huo ndio mwisho wa sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Usiku wa Fungate Ulivyonitoa Machozi jamani. Nini kiliendelea?
Fanya haraka basi, njoo WhatsApp kule kupitia 0713882352 upate full episode yako chap kwa haraka kabisa. Kuna watu tayari washaimaliza hii simulizi. Sasa wewe sijui unangojea nini? Fanya hivyo bana. Lakini pia ni kuombe ubonyeze alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuweza kupata mwendelezo mzuri wa simulizi hii na zingine tunazoziweka hapa ndani ya YouTube channel yetu. Mimi na wewe tukutane katika episode ijayo. Sijui ni lini nitaiweka hapa, lakini nitaiweka tu kwa uvumilivu. Lakini kama ndo hivyo una haraka zako, WhatsApp number hiyo hapo. Njoo WhatsApp upate mzigo full kabisa. Mwah.